Ni mradi unaoitwa Ujuzi Manyattani unaolenga kuwapa masomo ya msingi wenyeji ambao hawakufika shuleni. Wanafunzi wapatao 105 wanafuzu mwisho wa juma hili, huku zaidi ya wenyeji wapatao 5,000 wakilengwa na mradi huo.
Our community members, thank you very much for the support and the love you gave us.
Our target is at least to empower 5,000 youths within the landscape and the seascape, because we are seeing this program yielding fruits, really touching lives.
A school goes to the learners instead of the learners going to school. And it is so amazing in that with very low cost, with the support of our partners like NRT, we are able to train so many students and expose them to skills that will enable them to be economically empowered.
We need to replicate across the county and even across other counties in this country, because it gives our people an opportunity to tap the skills.
We have entrepreneurship, financial literacy and life skill program that will follow up on them to see if they have started business and if they have not started, what is the challenge or what is the gap.
Because this is one of the things that can be done to deal with issues of insecurity, because when you empower people, then they have no business looking for other people's properties.
Na tumeona kitu ya maana sana ambayo wamefanya, na tunashukuru NRT kwa sababu sisi kama viongozi wa Samburu County tunashukuru na tumesema ya kwamba tunataka kupatana nao.
Juu kitambo ukiona watu wa hapa au hakuna, walikuwa wanategemea watu wa nje wakuje wajipikie chakula, mambo kama hayo.
Sisi ni wamama ambaye hata hatujasoma, lakini nashukuru Mungu kwa sababu Ndunga Conservancy wameona kila mtu na kusawanisha. Kwa sasa tuko na certificate ambayo tumepata na hatujaenda darasa.
Thank you, NRT, thank you very much. Thank you for the work you have done.
Na uandalizi wa mashindano ya Tong Il.